Tunaendelea na part 2. Punguza sauti na kama pembeni yako kuna mtu, basi save video hii utaiangalia baadaye. So kwenye part 1 nilieleza sababu mbili ambazo zinasababisha mwanaume aenjoy zaidi au aendekeze vitendo vya kuingiliwa kinyume na maumbile, kulambwa, kushikwa, kuingizwa vidole katika maeneo hayo, hususan katika ile hali ya tendo. Na hii mara nyingi hata kuna baadhi ya watu nawasikia nilisema kwamba wanasema mwanaume anakuwa anaboostiwa au mpaka umboost ndio anaenjoy. So this is literally very true, yani haihitaji siasa sana. Biologically nitaeleza na nimeshaeleza. So kwa kuongezea ni kwamba sehemu ya uume ina nerve endings ambazo zikiguswa nao zinasimuka, hatukatai, lakini sehemu ya tezi hii niliyoeleza kwenye video ya kwanza ina nerve endings nyingi. Kwa maana hiyo taarifa zinazoenda zinakuwa kwenye shortcut kwa namna ambayo zikitoka pale zinakwenda moja kwa moja zinapokelewa kwenye spinal cord, then zina activate ile center ambayo inahusika na ejaculation kwa haraka, ndio maana nafikia mshindo. And that's why hao watu utakuta wao ili wa enjoy lazima wao nao wawe wanaingilia watu, kwa maana ya kwamba akishafanywa hivyo ndivyo ambavyo anasisimua mwili wake. Ni ngumu sana kumkuta yuko one side kwamba anafanya peke yake, lazima naye anapenda kufanya na kufanyiwa. So it's really hard kutoka kwenye hiyo situation. Huyu mtu sitetei wala sihamasishi, lakini huyu mtu unaweza ukamwambia au ukamwelezea kwamba hii ina madhara, jamii inakuona hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini trust me, kama ameshafanya, kama amesha experience namna ambavyo amekuwa stimulated kwenye ile prostate, trust me, huyu mtu hautaamini hata kuelewa, kwa sababu ile experience hawezi kuipata hata kwa kufanya tendo kawaida. So it's like the hidden code ambayo anakuwa ameigundua. Yaani ni kama mwanamke ambavyo akiweza au akipata mtu ambaye smart enough kuchezea G-spot, kuchezea na clitoris, ule msisimko anaopata pale mwanamke kwenye kila uume unavyoingia na kutoka au kila anavyoguswa, maana yake msisimko huo ndio mwanaume huyu anaupata baada ya kuguswa lile eneo. And the point ya kueleza hii ni kwa sababu ya lile swali, na nimekutana na kesi nyingi sana ambazo watu wanaeleza ya kwamba mme wangu mpaka umlambe hapa, mpaka umshike hapa, mambo ya kwenye, na wanaeleza sana. So it seems like ni tatizo ambalo haliwezi kutatulika, lakini mind you linatatulika na linasolvika. So kama na wewe mwenza wako au na mtu ambaye unamfahamu yupo kwenye changamoto, provided anahitaji kutoka huko, ninayo program ya kumuongoza, kuna dawa atatumia kwa mwezi mzima, lakini pia kuna psychological counseling itafanyika. So ni programu ambayo ni endelevu na itahitaji mtu ambaye tayari anahitaji kutoka, sio ameshawishika. So niambie kwenye comment, umewahi kukutana na mtu ambaye aliwahi kukuhamasisha au kukuambia umfanyie kitendo hiki? Na kama wewe ni miongoni mwao, DM iko wazi, fika nikupe huduma ya haraka. Share makala hii na rafiki. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.